Mpendwa wangu, na kusalimu sana katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu tena kwenye chuo cha Biblia. Hiki ni chuo tunapojifunza masomo mbalimbali kutoka katika Biblia. Mimi ni mtumishi mwenzako, ndugu yako, naitwa Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, Tanzania. Nipende kukaribisha na wewe ambaye pengine ndio mara ya kwanza unafuatilia masomo haya, ili tuweze kwenda pamoja kwa kujifunza neno la Mungu. Na sasa tunaendelea na kitabu cha Danieli. Tumekuwa tukimwangalia Danieli, tumeichambua Danieli vizuri, sura ya kwanza na sura ya pili, na labda kwa mapitio kidogo nikukumbushe, Danieli ni jina la Kiebrania. Yeye alikuwa ni Myahudi, mtu wa kabila ya Yuda, na jina lake la Kiebrania la Danieli linamaanisha Mungu ni hakimu wangu, yaani Mungu ni mwamuzi, Mungu ni hakimu wangu. Mm-hmm. God is my judge. Lakini pia alipopelekwa kule Babeli mwaka ule wa 606 alipewa jina na mfalme Nebukadreza, akaanza kuitwa Belteshaza. Belteshaza maana yake yule ambaye Mungu Bel anampenda, yule ambaye Mungu Bel anampenda. Labda kwa kukudokeza kidogo kuhusu huyu kijana anaitwa Daniel, inasadikiwa kwamba alizaliwa pale katika Yuda, Yerusalemu, mwaka wa 622 kabla ya Kristo, ndipo inasadikika kwamba alizaliwa, na wakati huo alikuwa anaongoza mfalme aliyeitwa Mfalme Yosia. Wasomaji wa Biblia tunaelewa kwamba Mfalme Yosia alikuwa mfalme mzuri sana aliyemcha Mungu, maana huyu Mfalme Yosia alitawala kuanzia mwaka wa 640 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 609 kabla ya Kristo. Wakati huo miaka ilikuwa inarudi nyuma. Hapo katikati ndipo alipozaliwa Danieli. Lakini katika kipindi hicho hicho cha utawala wa Yosia ndipo alipozaliwa na kijana mwingine anaitwa Ezekieli. Danieli na Ezekieli walikuwa ni wacha Mungu na walilelewa na baba yao wa kiroho aliyeitwa Yeremia. Napenda nikukumbushe hili, Yeremia alikuwa ni baba wa kiroho wa Daniel, alikuwa ni baba wa kiroho wa Ezekiel. Na inasadikika Yeremia alimlea Danieli kiroho, akawa baba yake wa kiroho kwa muda wa miaka 10, na pengine ndio ilisababisha mwamkize ile neema na upako wa kuwa nabii. Katika Biblia na katika historia majina ya wazazi wake hayatajwi popote. Pengine Biblia haikuona umuhimu wa kutaja majina ya wazazi, lakini mzazi wa kiroho ambaye ni Yeremia anaonekana katika vitabu vya historia, na ndio maana unaona kitabu cha Yeremia kiliandikwa ili kuwatia moyo Waisraeli waliokuwa wamepelekwa kule Babeli, yani Wayahudi waliokuwa wamepelekwa Babeli utumwani ule mwaka wa 606 kabla ya Kristo. Kwa hiyo tumekuwa tukipitia sasa ndoto ya Nebukadreza, tukaiangalia ile ndoto iliyokuwa ya kiunabii sana ambayo wachawi, waganga, wasihiri, wanajimu waliitwa na mfalme Nebukadreza ili waweze kuitafsiri, wakashindwa. Unaona, na sio kutafsiri tu, mfalme alitaka kwamba lazima mniambie nimeota ndoto gani na mniambie tafsiri ya hiyo ndoto. Hiyo ilikuwa kazi kubwa sana kwa wachawi, waganga na wasihiri. Lakini wakati ameagizwa Arioko, askari wa mfalme, kwamba awakamate wenye hekima wote wa Babeli, ndipo Danieli naye alipata taarifa wakati anaona ule msako wa kukamata kamata, akauliza kuna nini jamani, mbona hasira imekuwa kali sana, ni nini? Akisema mfalme kaota ndoto Wenye hekima wameshindwa kutafsiri wa Babeli. Sasa ameagiza wenye hekima wote wakamatwe, na wewe Danieli unakamatwa. Ndipo Danieli alipoomba, naomba niombee muda nikaweze kumuuliza Mungu wangu. Mungu wangu ni huyu Mungu wa Israeli, Mungu wa Wayahudi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anaitwa Yehova, anaitwa Niko ambaye niko, anaitwa El Shaddai, na majina mengine mengi. Danieli alipopewa muda akaenda kaomba na wenzake akina Azaria, Mishaeli, Hanania, wakaomba na kausingizi kakampitia Danieli, akaipata ile ndoto. Ile ndoto ilikuwa ya kiunabii tulipitia, ambayo ilikuwa na kichwa cha dhahabu, na kile kichwa cha dhahabu kilitafsiriwa ilikuwa ni dola ya Babeli. Kichwa cha dhahabu safi kilimaanisha dola ya Babeli, lakini kifua na mikono ya fedha ambayo ile sanamu ilionekana, kifua na mikono ya fedha ilimaanisha Umedi na Uajemi. Umedi na Uajemi ni mataifa mawili ambayo yaliungana yakaiangusha dola ya Babeli kipindi cha mfalme Belshaza. Na tukaona tumbo na mapaja ya shaba. Tumbo na mapaja ya shaba katika Biblia inataja ni viuno, lakini tafsiri ya Kiingereza inataja ni mapaja. Hata ukisoma King James Version inaonyesha ni mapaja. Viuno ilikuwa ni lugha ya Unguja kuonyesha mapaja. Ile ilionyesha ni dola ya Uyunani aliyoitawala Alexander the Great au Iskanda Mkuu. Lakini tunaona miguu ya chuma. Miguu ile ya chuma tulitafsiri ni dola ya Rumi. Dola ya Rumi ile inaitwa ni miguu miwili ya chuma. Na baada ya miguu ya chuma, tafsiri ya tano ilikuwa ni nyayo au toes, yani vidole vya miguu vilivyokuwa vimechanganyikana chuma na udongo. Ile ilimaanisha ni mataifa 10 ya jumuiya ya Ulaya ambayo yatainuka siku za mwisho, na kutoka katika mataifa hayo 10 ndipo atakapotokea mpinga Kristo, Antichrist. Basi nilifafanua kwenye kipindi kilichopita, lakini pia akaona jiwe kubwa lililoipiga ile sanamu na sanamu ikasambaa, na baadaye ile jiwe likawa mlima, milima mikubwa. Maana yake jiwe tukaona ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tulipitia haya na mimi nimependa niweze kukuonyesha haya, lakini nilitaka niweze kuongezea mambo kidogo upate faida. Katika Danieli sura ya 2 na mstari wa 2 kuna watu wanaotajwa. Biblia inasema ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Na nataka kuwafafanua hawa waganga, wachawi, wasihiri na Wakaldayo ni watu gani? Haya ni makundi manne ambayo yanatajwa katika Danieli sura ya 2 na mstari ule wa 2. Waganga katika lugha ya Kiingereza wanaitwa magicians. Magicians, hawa waganga walipaswa wawe na uwezo wa kutoa pepo kwa kutumia uganga. Kwa hiyo ilikuwa ni vitengo, lakini wote walitumia nguvu za giza tu. Waganga walitakiwa wawe na uwezo wa kutoa pepo kwa kutumia uganga, ndio walioitwa waganga hawa. Lakini wachawi ambao kwa Kiingereza wanaitwa sorcerers. Sorcerers hawa walijifanya wana uwezo wa kuwasiliana na wafu. Hawa wachawi hawa walijifanya wana uwezo wa kuwasiliana na wafu. Sasa ukisikia sorcerers ni wachawi wa kiume, ambapo kwa Kiingereza wachawi wa kike wanaitwa witches. Tumezoea kuita witch doctor, witch doctor, awe mwanaume awe mwanamke, lakini sorcerers ndio wachawi wa kiume. Hawa walikuwa wanajidai wana uwezo wa kuwasiliana na wale waliokufa zamani na wakawafunulia mambo kadha wa kadha. Lakini tunaona kuna kundi la tatu wanaitwa wasihiri. Wasihiri katika Kiingereza wanaitwa astrologers. Astrologers hawa walikuwa ni manabii wa Babeli. Wao walijifanya ni watu ambao wanafunuliwa na walikuwa wanaamini kwamba miungu walikuwa wanasema nini. Kwa hiyo walikuwa ni kama manabii wa Babeli walioaminika kuweza kufungua mafumbo, mambo yaliyofichika, mambo ambayo wengine hawawezi kujua, na waliamini kabisa kwamba kuna miungu, hata kama kuna jambo limefichika, basi miungu wanaweza wakafichua na wakawaambia watu. Lakini pia hawa wasihiri waliweza kubashiri kwa kutumia mambo ya nyota, kutumia nyota. Wanakuambia nyota yako iko hivi na hivi, itakuwa hivi na hivi, tarehe fulani itakuwa hivi na hivi. Sasa na wao wameitwa na Nebukadreza, lakini wameshindwa na wao kumweleza Nebukadreza ndoto aliyoiota na tafsiri ya ndoto yake. Lakini kuna kundi la nne wanaitwa Wakaldayo. Wakaldayo ili katika Kiingereza ni Chaldeans. Chaldeans hawa ni Wakaldayo, ni neno jepesi tu, lakini lilikuwa ni dhehebu ndani ya Babeli. Na hawa Wakaldayo walikuwa wana utaalamu wa mambo ya mazingaombwe, sijui sasa magic tricks. Walikuwa ni kama wanajua mambo ya mazingaombwe, anakuambia kuku amezaa pesa, au nakohoa, ukikohoa we mwanadamu zinatoka pipi. Hii ndio inaitwa mazingaombwe. Mtu anajifanya amechomwa kisu huku kikatokea huku, alafu bado anatembea. Yaani ni kama triki fulani za ujanja ujanja wa kipepo. Sasa hawa Wakaldayo walijulikana na wao wana uwezo huo wa kufanya mazingaombwe. Na haya makundi yote manne yalikuwa yanaishi pale Babeli. Lakini Biblia inatuambia Danieli na wenzake walionekana wao ni bora mara 10 zaidi ya hawa wachawi, wasihiri, waganga na Wakaldayo. Katika Danieli sura ya kwanza mstari wa 20, Biblia inasema, na katika kila jambo la hekima, sikiliza maneno haya, katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaonekana kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa vijana ambao walimtumikia Mungu walionekana wanafaa katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo pamoja na uchawi na uganga na usihiri na nini, bado watu wa Mungu wako juu mara 10 zaidi, au niseme hata mara 50 zaidi kuliko waganga wa kienyeji. Basi nilipenda nifafanue machache haya leo ili uweze kufaidika na ndoto ya Nebukadreza. Tumemaliza sasa sura ya pili. Tutakapoanza tena tunaingia sura ya tatu ambayo haina mambo ya unabii, lakini sura ya 3 mpaka sura ya 6 tutayapitia kwa haraka ili tufikie sura ya 7 ambayo ina mambo ya unabii. Napenda nikushirikishe vitabu ambavyo nimeviandika. Somo hili la Danieli ambalo naendelea nalo, tayari nimeandika kitabu. Kitabu chake niki hapa, fafanuzi rahisi ya kitabu cha Daniel. Ningetamani kila mtumishi wa Mungu pata kitabu hiki. Watu wengi wamekuwa wakisema kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni vitabu vigumu sana kufafanua. Mimi nimeandika kitabu cha Daniel, nimeandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na ningetamani, shauku yangu kubwa ilikuwa ni kutaka kwamba watu mvisome vitabu Danieli na Ufunuo. Nimeviandika kwa lugha nyepesi sana, ambapo kila mtumishi ningetamani awe mwalimu mzuri wa vitabu vya Danieli na Ufunuo, kwa sababu Watu wengi miaka yote ya nyuma walikuwa wanasema hivi vitabu ni vigumu, havitafsiriki. Sasa tumevitafsiri kwa njia nyepesi sana. Lakini ukisoma vitabu vya Daniel na Ufunuo, kuna kitabu cha mambo ya mwisho, eschatology, nimekiandika, kitabu kizuri kabisa. Hii kitabu kizuri kabisa kinaweza kukusaidia. Kitabu cha mambo ya eschatology, tangu kunyakuliwa kwa kanisa, mambo ya hukumu ya kanisa, vita ya Harmagedoni, habari ya dhiki kuu, habari ya utawala wa Yesu duniani, habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Kuna vitu vingi sana kwenye kitabu hiki kikubwa chenye kurasa 116. Kuna kitabu cha uchunguzi wa Agano Jipya ambapo nimefafanua miji yote inayotajwa kwenye nyaraka za Paulo, Wakolosai, wa Korinto, wa Efeso. Nimefafanua humu na nimefafanua kwa nini mimi ninaamini Paulo ndiye mwandishi wa kitabu cha Waebrania. Nimetoa sababu na vitu vingi sana utavipata hapa. Nimefafanua uchunguzi wa Agano Jipya lote, kila kitu ambacho nahisi ni kigumu nikifafanua, hata fedha za Biblia, shekeli, dinari, shilingi, vyote vimeandikwa humu kuvifafanua ni nini. Kuna kitabu cha uchunguzi wa Agano la Kale nishakiandika, lakini niko na kiboresha ili nitoe ambacho ni kizuri zaidi. Kitabu cha Warumi, na humu ndani nimeandika historia ya maisha ya Paulo tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Hapa kwa wale wanaopenda kumwimbia Mungu, kuna kitabu cha kusifu na kuabudu kibiblia, namna gani tumsifu Mungu inavyostahili. Wale wanaopenda maombi, nina kitabu cha maombi hapa, maombi na maombezi yenye matokeo. Hii inaweza kukusaidia wewe mchungaji, wewe nabii, wewe mtume, ili uweze kuwa na maombezi yenye matokeo. Nimefafanua vitabu 12 vya manabii wadogo kuanzia Hosea mpaka Malaki, na nimefafanua somo la Roho Mtakatifu kwa kina. Wale wanaopenda mambo ya Roho Mtakatifu utapata hapa. Uanzishaji wa makanisa mapya, namna gani unaweza kuanzisha kanisa jipya mahali papya ambapo hakuna kanisa. Kitabu hiki kitakusaidia. Nitafute kwa namba, wale walioko Tanzania unaweza kunipata kwa 0755 911 332. Na wale ambao mko nje ya nchi, ondoa ile sifuri, andika alama ya kujumlisha 255. Hiyo ndio kodi namba ya Tanzania. Lakini pia unaweza kunipata kwa namba ya WhatsApp ambayo ni 0629 8918 08. Vile vile wale walioko nje, ondoa sifuri ile zero, weka alama ya kujumlisha alafu 255 629 891 808. Hapo utanipata. Na kwa wale wanaopenda kutumia email, unaweza kutumia fredrick.simon34@yahoo.com. Basi kwa njia mbalimbali utaweza kunipata na ukaulizia hata habari ya chuo. Nafundisha chuo cha Biblia. Katika mambo mengi tunajifunza kwa level ya certificate, level ya diploma mpaka level ya degree. Ukapata degree, hasa kwa wewe ambaye uko hapa Tanzania, unaweza kujifunza mpaka ukapata PhD yako hapa hapa. Mungu akubariki. Nasubiri kupata simu yako au message yako. Shalom, shalom. Ni ndugu yako Askofu Dr. Fredrick Simon, Dar es Salaam, Tanzania.